Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani za tangu juzi? Karibu katika channel ya Islamic Lecture na kipindi cha Qurani Program, ikiwa ni mwendelezo wa toka tulivyofungua kipindi hichi siku ya tarehe 12 ya Jumatatu. Leo tukiwa ni siku ya tatu katika sehemu ya kwanza ya somo letu, somo la tatu. Takuwa nami Mwalimu Ibrahim Marowa katika kipindi hichi cha Qur'ani. Awali ya yote, ningependa kukumbushia wanafunzi kuwa na mazoea kupitia somo lililopita ambalo ni hapa, ili iwe ni rahisi kwako wewe kukumbuka na kuunganisha somo linalokuja. Sasa tushasoma herufi kama 19, leo tukienda kumalizia herufi zibakia zitimie herufi 28. Twende moja kwa moja katika somo letu. Somo letu tutadiskasi herufi ambazo tumecheua hizo hapo zilizobakia ili kutimiza katika herufi za Kiarabu 28. Herufi zetu ni hizi hapa, tutakanda kuzisoma mpaka ni ya. Lakini herufi moja ambayo unaiona pembeni huku itakuwa inajitegemea na kazi yake, haitimii kwa zile herufi 28, bali huwa nasema inaandikwa inakuwa ni moja ya herufi. Ndio maana nimeweka pembeni kabisa huko. Tutaangalia sehemu moja baada ya nyingine. Tutaanza na herufi ya kwanza. Herufi ya kwanza inaitwa fa, fa, fa. Alafu kuna hii herufi ya pili inaitwa nini? Qaf. Hizi herufi mbili zote hizi zinafanana tofauti. Hii ikiwekwa moja inakuwa ni fa, na ikiwekwa nukta mbili ndio inakuwa nini? Qaf. Tunapotamka qaf tunatamkia nini? Ko. Alafu tuna herufi nyingine inaitwa kaf. Kaf inatofanana matamshi kama na qaf, lakini tofauti. Hii inaitwa nini? Kaf. Kaf umbo lake ndo kama hilo hapo. Umbo lake utakapoliandika kaf kama hivi, kuna katikati unaweka kidude fulani hivi. Sawa, hiyo ndio umbo wa nini? Wa herufi ya nini? Ya kaf. Tuna herufi nyingine twa lam, hii haina shida, haifanani na nyingine. Tuna hapa mim, nini? Mim. Mim huwa inaandikwa hivyo, lakini wakati mwingine unakuta inaandikwa mfano wa hivi. Sorry. Wakati mwingine inategemeana jinsi ilivyoandikwa, unakuta inakuwa mfano kama nilivyokuonyesha hapo wa hivi na kadhalika, lakini kwa sisi tuchukue hapo hiyo ya hivyo mpaka tutapofika na hatua nyingine. Pia tuna herufi nyingine hapa inaitwa nini? Nun. Na haifanani na nyingine, hiyo nini? Nun. Tuna herufi nyingine inaitwa waw. Waw. Nyingine inaitwa ha. Ha. Ha ilibidi andike mfano hivi anavyoifahamu na maisha nayo hivyo. Hii ni changamoto ya kifaa nilichokuwa nimekitumia, imekuwa kimekata poti hivyo, lakini katika sehemu yetu ya pili ya somo inshallah, na hisi itakuwa kesho, tutakuta tunapoenda kuungana na herufi nyingine, na maana tutaifahamu vizuri zaidi. Kwa kifupi, hata hiyo nini ni ha. Tuna na hii herufi ya mwisho katika herufi 28 ndio nini? Ya. Ya inakuwa ina nukta mbili chini, na hakuna herufi yoyote ambayo ina nukta mbili chini isipokuwa ni ya. Hivyo kila herufi utakuta nayo ina nukta mbili chini, tambua hiyo nini? Ni ya. Na herufi ya mwisho ni inaitwa nini? Hamza. Hii inaitwa hamza. Nimesema hii haihesabiki katika herufi 28 kama nilivyokuambia, lakini hamza huwa mara nyingi inaandikwa juu ya alif kule na inasomeka alif hamza. Inshallah tutaangalia mbele zaidi. Kifupi, huo ndio ulikuwa utangulizi wa somo letu na nilivyochambulia moja baada ya nyingine. Kitachofuata hatua hii ni kwenda kufanya mazoezi ya kusoma hizo herufi. Tuanze na herufi ya mwanzo inaitwa fa, alif, ain, fa, ra, qaf, ta, jim, dal, Kaf, Dhal, Sad, Kaf, Qaf, Lam, Dha, Lam, Shin, Ta, Mim, Za, Mim, Ta, Nun, Dal, Nun, Ghain, Qaf, Waw, Za, Waw, Kaf, Sad, Ha, Ta, Ha, Dal, Ain, Ya, Lam, Sin, Ya, Ba, Z, Ba, Hamza, Sad, Ta. Hizo ndio zilikuwa nini herufi zetu ambazo tumeziweka zile, tumezichanganya na tumetoka kufanya mazoezi ya kusoma. Kwa hiyo ni muhimu sasa kwa wewe kuwa una na tabia ile ya kufanya mazoezi ya kusoma mara kwa mara. Hizi herufi ambazo tumezichanganya hizi hapa, hakikisha unazifanyia mazoezi, unazisoma. Pia usisahau kuwa unarekodi hata voice video na ututumie kwa namba hiyo ambayo unaiona chini ya screen, ambapo chini imeandikwa ni QUR-AN Program, chini yako kuna namba hapo, rekodi kisha ututumie ili tuweze kukosoa sehemu ambayo una mapungufu na tuweze kupongeza na kukupa ushawishi zaidi kwamba fanya moja mbili tatu na ushauri zaidi. Tuwe pamoja. Natamani alhamdulillah, nafuatilia somo wengi, tuongeze sasa juhudi ya kufanya mazoezi. Kama utakuwa una shida ya herufi hizo, tutafute kwa namba hizo hapo chini ambazo unaona zimeandikwa QUR-AN Program kwa chini yake. Kufikia hapo, tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu na kuruhusu kwa kuuliza maswali na mengineyo ikiwa hujanifahamu zaidi. Pia ndugu mwanafunzi, usisahau kutu follow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, YouTube kwa jina la Islamic Lecture 24H bila kuacha nafasi, zote zikiwa na herufi ndogo, kwa ajili ya kupata faida kama hizi. Usikize mawaidha, vipindi mbalimbali na vipindi vya Qur'ani vyenye kufundisha na vyenye kufurahisha, vyenye kuelimisha. Langu jina ni Mwalimu Ibrahim Marowa kutoka Islamic Lecture, mwalimu wa Qur'ani. Karibu sana tena sana ndugu mwanafunzi, please nakukumbusha tena usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kupata vipindi mwendelezo zaidi na zaidi. Gusa alama ya kengele hapo chini kila tutapokuwa tunaposti iweze kufikia na uweze kuingia unapokuwa umeghafilika. Asanteni sana, nawatakia jioni njema, kila la kheri. Fikia hapa sema salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika.